Msimu huu wa mahusiano bana, eh? Natumaini kwamba msikilizaji wetu unaendelea vema. Yes, wenye kupeana zawadi, wenye kupeana watoto, wenye kufundishana na kuelimishana, wote wanaendelea. Wenye kula bata, kila mtu na wake, kwa kila mtu na mtu wake, kwa aina yake, wanaendelea kusherehekea. Unajua nini? Maisha hayafanani. Kwa hiyo cha msingi ni upendo. Mengine tuyafanye kadiri ya uwezo. Yes, mwingine akinunuliwa gari, usitake na wewe mpenzi wako akununulie gari bwana, tunatofautiana. Wewe ukinunuliwa gauni, mshukuru Mungu, inatosha. Maisha yanaendelea, ndio hivyo ilivyo. Wewe unakula dagaa, mwenzio anakula samaki, wewe unakula mboga majani, mwenzio anakula maini, au sio? Lakini palipokuwa na upendo, hata maandiko matakatifu yanasema ni afadhali kwenye upendo na kula mboga majani kuliko kwenye kula minofu lakini hakuna upendo. Ndio maana bwana, yani haya maisha ukijifunza kufurahia ulicho nacho, utaona ni maisha mazuri sana. Yes, hivi hujawahi kujiuliza samaki anaenjoy akiwa kwenye maji, lakini hana mabawa, lakini ndege anaenjoy angani, lakini hawezi kuogelea. Kwa hiyo kila mmoja ana eneo lake la kujidai. Kwa hiyo kama eneo lako la kujidai ni kwenye ugali samaki, jidai. Kama ni kwenye ugali dagaa, jidai. As long tu wewe na mwenza wako mnaishi vizuri. Unashukuru kwa kile ambacho unakipata. Ni msimu mzuri ambao tunatafakari mwelekeo wa mahusiano yetu na mwelekeo wa mapenzi yetu, sio bwana? Lakini nataka nikukumbushe Valentine hii, kwa wewe ambaye umekuwa kwenye uchumba, sijui niite uchumba sugu au ni mahusiano, maybe kwa miaka 5, 6, 7, 10, Kwanza wewe mwanaume unakaeje na mtoto wa watu miaka yote hiyo hautangazi ndoa? Ndugu yangu, sio vizuri. Bora umpe mwelekeo, awe anasubiri, anajua kwamba ni miaka 10 baadaye. Awe anajua kabisa moja kwamba kama anahitaji kukuombea akuombee, kuliko tu unajikausha usemi lolote kuhusu ndoa. Na bahati mbaya sana umepata mwanamke mtulivu, haulizi chochote. Badilika bwana, hebu kuwa mwanaume mwenye mwelekeo. Na wewe mwanamke, hebu vaa ujasiri basi kidogo. Tafuta dina moja tulivu, mwambie baby please, hebu niambie mpango wako wa ndoa umekaaje? Usikae tu kama kipofu asiye na fimbo ya kupapasa njia, no. Usiogope. Kama kweli anakupenda, atakuwa na malengo na wewe. Kama hana malengo na wewe, ujue jambo moja, kama unafungua mlango kwa mtu mwingine au unaendelea kupoteza muda, uwe unafanya vitu conscious. Mbona wako wengi tu wanakuhitaji bwana. Acha kuishi kwenye mahusiano bila malengo. Alamsik.